Natumai upo salama na tayari kwa kunipa sikio lako msikilizaji. Mimi ni msimulizi wako Mr. Romancer na hii ni simulizi ya Ndani Yake sehemu ya pili. Imeandikwa na Mr. Romancer. Naam, kutoka tulipoishia saa 3 asubuhi ndio muda niliowasili mtaani kwangu Vurumai. Nilipovuta taswira niliuona mkono wa Mula ule wa kushoto, vidole vinne vimesimama na kimoja cha gumba kimekunjwa. Yote hayo yalichezacheza kwenye kichwa changu. Nilipoivuta taswira ili nipate nguvu za kubandua na kubandika hatua kuelekea nilipoishi, kilichoyakuta macho yangu ni vikundi vikundi vya watu hapa na pale, kule wanne, pale wawili, huku sita, yani sikuelewa kwa kweli. Masikio yalivamiwa na minong'ono, makelele, kama niliyejiingiza sokoni. Nilitembea nikiwaza, kichwa nikikizungusha kutazama kila upande. Kwa kweli ukumbi wote ulijaa watu. Baada ya hatua kadhaa, nikasikia sauti za kikundi cha watu waliokuwa nyuma yangu wakiongea, ndio yule wanamtoa. Sauti ile ilifuatiwa na mkusanyiko wa vile vikundi vyote kujumuika pamoja, kujisogeza kuelekea alikootesha kwa kidole chake yule aliyeongea. Nikataka kuona na kujua, hivyo na mimi nikajisogeza kule kule. Kuna mfuko fulani hubebewa wafu, watu waliokufa. Huu mfuko wanatumia maaskari pekee, labda na vitengo vingine maalum vinavyojishughulisha na wafu. Niliona mfuko huo ukiwa na mwili umebebwa juu juu, ukipitishwa na maaskari kutoka kwenye chumba alimoishi Mula. Vilio, makelele, eka heka, tafrani. Wale walitoka kule, wale walienda huku. Ukumbi haukueleweka tena kabisa. Lela, Lela umetuacha. Nenda salama Lela, rafiki yangu Lela, siamini jamani, nishikeni. Huyo alikuwa mke wangu. Nilimnyakua mara ghafla alipotaka kudondoka. Nguvu zilimuisha, machozi yalimtiririka. Hebu niambie msikilizaji wangu, ungekuwa wewe ni mimi, hii siku ungeitaje? Ah, nilimbeba mke wangu hadi ndani ya nyumba yetu, nikamlaza sakafuni kwa haraka na kuwahi maji yalipokuwa. Nilimwagia mwili wote, maana sikuwa na la kufanya kwa kupanic na kushtuka. Hivi itakuwa ni jinamizi gani? Wakati ule nikiwa natembea tembea pale ndani sebuleni nilipomlaza mke wangu, nikapata nafasi ya kuchungulia dirishani kuona kinachoendelea kule nje. Mwili wa mwenda zake upo kwenye gari la maaskari, vilio na minong'ono inaendelea. Nifanye nini mimi? Ah, basi wasiwasi ulikuwa mwingi. Nilienda huku na kule, sikupumzika. Amini usiamini, bado nilikuwa nimeubeba mkoba wangu wenye mabahasha na makaratasi ya kazini. Niliuweka chini ule mkoba, nikaanza kumuita mke wangu huku nikiwa namvuta mvuta haweze kuamka. Hatimaye alikooa na kuyafungua macho yake mazuri. Nyie, nilitabasamu kwa aibu nilipovuta lile picha. We mikosi, ule mwili wa marehemu na mke wangu Samia alivyokuwa analia hadi kupoteza fahamu. Du, niliwaza sana, nikapambana kwa nafsi na kila hali ya mke, na ndivyo ilivyokuwa. Mwenzenu nilitaka kuoa mwanamke na nusu. Nilimwita mke wangu kwa kuwa nilishamchumbia na nilijua kivyovyote vile pale naoa. Msinilaumu, inatokea ile. Msichana mwenyewe mwacheni tu, banati kweli, kidosho marhaba, nywele zake, macho, mdomo na pua alikuwa zaidi ya ua. Sasa alivyoamka, niambie, hata ingekuwa wewe. Ah, basi nikafurahi. Mume wangu, mtoto wa kike, kwa sauti ya upole akanikumbatia. Moyo mapenzini, akili ipo matukioni.
Nikamkumbatia kwa kumliwaza. Nilipokuwa nampapasa kichwani huku nimemlaza kifuani, sikutaka niongee chochote ili apate utulivu mke wangu. Badala yake akaongea yeye. Lela amekufa mume wangu, Lela. Bado alikuwa analitaja jina la rafiki yake. Lela ndiyo yule mwenda zake, alikuwa mpenzi wa Mula yule. Ilikuwa saa 5 asubuhi bado. Akili imetulia na moyo umepumbazika, mwili nao si haba. Pale nikamkumbuka Mula huku nikimpa pole mke wangu. Kwa hiyo Mula ameua? Swali la kwanza kugonga kichwa changu. Atakuwa amemuua mpenzi wake? Kwa nini lakini? Kumbe bado sikutakiwa kupumzisha akili, bado sinema ilifaa kuendelea. Mnavyochanganyikiwa nyinyi ndio hivyo nilivyokorogeka kabisa. Nilimtilia mke wangu maji kwenye glasi kisha nikamnywesha ili apate utulivu zaidi, niweze kufahamu anachokifahamu. Pole mke wangu, pole sana kwa kufiwa na rafiki yako. Hapana, Lela hakufa. Alinishtua, nikamakinika nitake kujua. Hakufa? Unamaanisha nini? Nikamuuliza. Lela ameuliwa, wamemuua Lela wangu. Nilibaki kinywa wazi, nikamkumbatia tena Samia wangu. Tulinyamaziana kama dakika 10 hivi nikikumbuka. Kisha Samia alinyanyua kichwa akanitazama akasema, mume wangu, Lela alikosea wapi rafiki yangu? Wamemchoma visu mara 4. Wah! Ili kujua kilichofuatia, endelea kufuatilia simulizi yetu ya Ndani Yake sehemu ya 3.